Yes, huyu ni Sokwe. Hawa ni mashujaa bwana, wanasema hizi hapa karata tatu za maajabu. Mechi zao tatu za mwisho zimesalia hizo: Kagera Sugar dhidi ya Mashujaa, alafu Mashujaa dhidi ya KMC FC, Mashujaa FC dhidi ya JKT Tanzania. Bwana mechi
Sasa unaelewa chini walichokiweka hapo? Chini ya sokwe hapo.
Chini kabisa.
yes.
Wana nimeona pale kuna
Kuna JKT.
Huyo ni Tanzania Prisons.
miwa, kuna kikata ushuru pale, si ndio?
Huyo ni Tanzania Prisons.
Yes, yeah. Okay.
Kuna miwa alafu kuna
KMC.
Hawa hapa KMC hii hapa.
kofia ya askari.
Watoza ushuru.
Alafu Kagera Sugar wale pale.
Yes, afu kuna Kagera Sugar ni hao hapa mpaka hapa, si ndio?
Miwa ile.
Miwa hiyo hapo. Alafu huko JKT hao.
JKT.
Yaani wanaenda kukata miwa, wanakata wakishakata miwa, wanatoza ushuru, wakitoza ushuru
Wanatoza ushuru.
Wanakula gwanda.
wanaenda kula gwanda.
Wanakula alafu Gwanda si wenyewe kwa wenyewe sasa bwana. Itakuwa patashika hiyo. Na wanasema Watanganyika ni wakati wa kuonesha ule ushujaa wetu kama kawaida ili tuvuke pamoja 2025 26. Usileft group, hizi ni karata za ushindi. Na ikumbukwe tu nikwambia karata za ushindi.
Usifanyaje?
Usi left group.
Usileft group. Na nikwambia tu Rashidi ya kwamba hao mabwana ni utaratibu wao nyakati hizi.
Jamani.
Hata msimu uliopita walikujaga na ile 3 mara 3 9 calculation fulani.
Yeah. Waliweka kikalkuleta chao. Sokwe alikuwa pale mwisho wa reli, anaonekana yupo kwenye jengo lile la reli Kigoma.
Stesheni.
Yes, station
Station akikalculate hizo hesabu za alama hizo zilizokuwa zinatakiwa ili wasishuke daraja.
zinatokea.
Na kweli baadaye zikatiki.
Na mwisho wa siku zikatiki, wakaja na posti ya mwisho kwamba hesabu zimetiki. Hao ni mashujaa, ndio utaratibu wao sasa.
Sema wana ubunifu mzuri sana huyu mtu ambaye anasimamia hii nanili yake.
Na ndio maana anasema huyu mtu huyu Saidi Ismail, sio Saidi yule. Anasema huyu mtu wa digital wa mashujaa anajua sana, nimempa maua yake.
Yeah.
Anajua kweli.
Anajua.
Na ni kwa nini wamekuja na hii? Tuone posti inayofuata. Kimewakuta nini mashujaa mpaka wamekuja na utaratibu? Yes, nimekuwekea msimamo wa NBC Premier League tarehe 7 leo. Ukiingia katika mfumo wetu sisi Azam TV unatuonesha ya kwamba mashujaa wapo wapi? Hawa hapa wapo nafasi ya 10, lakini wana pointi ngapi? 30.
30
Yeah.
Lakini pia KMC ana pointi 30 akiwa na michezo 26. Alafu Fountain Gate ana pointi 29 na michezo 27.
29.
Maana yake ni kwamba kuna timu kadhaa ambazo zikiweza kushinda michezo yake na yake teleza wanaweza waka
Yaani tunaweza tukasema kuanzia nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 14.
Yaani hivi Pamba akishinda leo, kesho, akishinda kesho anakuwa ametimiza mchezo 27, ambapo kimsingi atakuwa juu ya Fountain Gate.
Kesho. 7, yes.
Yeah.
Okay.
Na Fountain Gate anashuka mahala alipokuwepo Pamba.
Pamba, yes.
Na
Alafu
Ndio tafsiri yake.
yani Pamba ataenda kuwa juu ya KMC kwa sababu tofauti ya magoli Pamba anadaiwa 10 wakati KMC anadaiwa 17.
kwa tofauti ya magoli. Yes, yeah. Yeah. Ni kweli, yeah.
Kwa maana yake hapo chini anashuka Fountain Gate.
Na pia Mashujaa wamekuja na hii kampeni kwa sababu
Sema
Yes.
timu ambazo wanapambania nazo wasishuke, miongoni mwa hizo tatu za kumaliza msimu
Yeah.
na zenyewe
Wote wako chini hapo.
mbili ziko chini.
zipo eneo baya.
Kagera Sugar yupo huko anaonekana.
Yupo Kagera Sugar na
Yuko
Yupo KMC,
KMC.
KMC
yupo KMC.
JKT tu ndo yuko juu.
yuko lakini hata JKT hizo alama 32 zinaweza zikafikiwa na Mashujaa, zinaweza zikafikiwa na Fountain Gate, zinaweza zikafikiwa.
Hey.
Yaani hizo timu zote kuanzia nafasi ya 37
Yeah. Yeah.
Yes.
mtu yote anaweza akafikisha hizo alama.
Nafasi? Hebu rudia vizuri.
Nafasi ya 37 kuanzia nafasi ya 5, kuanzia nafasi ya 5 hiyo alama 37.
Yes.
Hata huyo mtu wa chini anaweza akazifikia, kwa maana ya Fountain Gate kama atashinda mechi zake zote,
Akazifikia.
Kabisa.
Yes.
KMC anaweza akashinda mechi zake zote. Twende kwenye taarifa nyingine, nini kinajiri?
Yes, haya tutoke hapo, ndio maana mashujaa wamekuja na haya. Tuende katika posti nyingine na tuone kwenyewe kuna nini. Mambo ya Zilizobamba mitandaoni. Sasa tunakukumbusha tu Rashidi uli tu taja.
Nataka mpira uje kama huu.
Unataka mpira?
Nataka ni siku ikikaribia uje na mpira kama hivyo umeandikwa El Clasico. Nataka uone pale Kariakoo Derby.
Sasa sio ile class. Kariakoo Derby sasa.
Hii ni Azam Sports.
Pigwa Kariakoo Derby.
Yes, yeah.
Alafu tarehe pale nini?
Okay, sawa.
Kama hivyo unavyoona huo ulioshika hapo.
Sawa, hii ni ukurasa wa Azam TV Sports, ni ukurasa rasmi wa michezo wa Azam TV, na tunakukumbusha ya kwamba tarehe 15 ya mwezi Juni ni dabi ya Kariakoo ambapo Young Africans itaikaribisha Simba Sports Club. Tutoke hapo twende. Haina kipengele bwana.
Haina kipengele.
Haina kipengele.
Haina kipengele.
Unajua tangu haina kipengele ilivyokuwa introduced ndo vipengele vikapatikana. Kwa nini hashtag isibadilishwe?
Bado muda bado unatosha.
Okay.
Twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Yes. Bana, tumepita katika ukurasa wa Simba Sports. Hapa wamemposti Joshua Mutale, lakini kwa nini nimekuja nazo hizi picha? Ni kwa sababu wale ambao walikuwa wanamkaba hapa nyuma. Saidi Ndem, yes Saidi, lakini huyu hapa Dilunga.
Simba Sports. Dilunga.
Hawa wote walipita Simba Sports pale, lakini sasa hivi wapo JKT Tanzania na wakakutana na
Alafu caption nimeikubali hiyo, Budo wa moto.
Budo wa moto. Si ndio alitoa pasi ya mwisho ile ya goli
Hatari.
Ya goli ya.
siku ile, siku ile. Yes, katika mchezo ule.
Pre-assist.
Na pre-assist.
Ilikuwa pre-assist.
Pre assist. Sababu alimpasia Mukwala ambao Mukwala ndo akatoa assist ya.
Pre-assist, yeah. Yeah, si ni kweli, ni kweli, ni kweli pre-assist. Lakini kuna mambo aliyafanya pale, alimgeuza mtu kidogo.
Yeye ndo alisababisha lile goli.
Hatari.
Sawa. Yes, tutoke hapo tuende katika posti nyingine na tuone kwenyewe kuna nini zilizobamba mitandaoni. Haya ni mambo ya Simba, hawa ni Young Africans ambao wana mechi, kuna mechi dhidi ya Namungo tarehe 13, lakini pia wana mechi tarehe 18 dhidi ya JKT Tanzania. Huu ni mchezo wa CRDB Bank Federation Cup. Maana yake ni kwamba kuna mchezo wa NBC Premier League, lakini pia kuna mchezo wa CRDB Bank. Lakini jana walikuwepo uwanja wa KMC wakifanya mazoezi na kuna baadhi ya wachezaji ambao bila shaka hujawaona muda mrefu kidogo uwanjani, lakini sasa jana walishiriki katika mazoezi akiwemo Khalid Aucho, lakini Yao Kouassi naye alikuwepo, Chama pia alikuwepo miongoni mwa wachezaji ambao walihusika katika mazoezi ya jana ya Young Africans kuonesha kitambo, lakini sasa amerejea.
Sema kwa kitambo.
Huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Una hamu ya